Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso inajiandaa kuzika masalia ya mwili wa rais wa zamani wa nchi hiyo Thomas Sankara hii leo Alhamis, huku familia yake ikikataa kushiriki mazishi hayo. Shughuli ya mazishi yake imepangwa kufanyika katika eneo lililopigwa risasi Bwana Sankara pamoja na watu wengine 12 katika siku ya mapinduzi ya kijeshi mwaka 1987. Familia yake inasema inaweza kutoshiriki mazishi hayo kwa sababu haufurahishwi na eneo anakotaki kuzikwa. Lakini serikali inasema hatua hiyo ilichukuliwa kulingana na sheria ya utengamani na haki, usalama na pia kwa faida za nchi. Sankara bado ni shujaa kwa wengi barani Afrika kutokana na msimamo wake kuhusu nchi yake na mataifa mengine pamoja na maisha yake kwa ujumla. Sankara alichukua mamlaka ya nchi ya Burkina Faso kama rais mwaka 1983. Akauawa baada ya miaka 4 madarakani akiwa na umri wa miaka 37. Ni katika mapinduzi ya kijeshi yaliyotekelezwa na rafiki yake wa karibu Blaise Compaoré. Compaoré alichukua hatamu za uongozi na kuiongoza Burkina Faso kwa miaka 27 kabla ya kung'olewa madarakani mwaka 2014 kufuatia maandamano ya raia dhidi ya uongozi wake. Compaoré alihukumiwa kifungo cha maisha mwaka 2022 akiwa hayupo nchini baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya Sankara.